Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Koromba Lebaba. Zikiwa na ripoti kutoka katika ofisi hizi za Global TV kanda ya Kaskazini, Kondo Complex, pia ilipo Kondo Hotel, chumba namba 206. Taarifa ambayo nakuletea inatokea katika jiji la Arusha. Hali bado sio shwari katika halmashauri ya jiji la Arusha baada ya siku kadhaa kuripoti taarifa ya mkurugenzi wa jiji hilo Dr. Pima kuhojiwa katika ofisi ya katibu tawala mkoa wa Arusha, ambapo inasimamiwa na katibu tawala mkoa wa Arusha Dr. Athumani Kihamia. Kutoka hatima yake mkurugenzi huyo na watumishi wa jiji hilo ambao walichukua kiasi hicho cha fedha na kuweka katika akaunti zao binafsi bado haijatolewa katika ofisi hiyo ya rasi, kwa maana katibu tawala mkoa wa Arusha. Sasa limeibuka jambo jingine tena linalomhusu mtumishi wa halmashauri hiyo na gari ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo Dr. Pima, ambapo gari hiyo imekamatwa kwa taarifa fiche kwamba ilikamatwa maeneo ya Rombo ikiwa na shehena za kutosha za madawa ya kulevya aina ya mirungi. Na baada ya kukamatwa kwa gari hiyo, taarifa hizo ni kama zilifichwa fulani hivi, ikawa ni siri kati ya jeshi la polisi pamoja na halmashauri hiyo, sababu gari hilo lilikamatwa na jeshi la polisi kutokana na kadhia hiyo ya kubeba madawa ya kulevya hayo. Sasa swala hilo ambalo lilifunikwa na kufanywa siri likaibuliwa na diwani machachari wa kata Ngarenaro Isaya Doita, ambaye alihoji uwepo wa gari hilo kituo cha polisi, kama ni kweli lilikamatwa, na kama lilikamatwa, je, lilikamatwa kweli na madawa ya kulevya? Hapa anauliza katika baraza la madiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi. Kuna gari ya halmashauri yetu namba SJ 700 7333 ipo polisi Rombo kama inavyojieleza kwa zaidi ya wiki sasa. Ni vizuri kwamba mali ya halmashauri yetu kama ni kweli imezuiliwa polisi kwa zaidi ya wiki na ikisemekana kwamba imekutwa na mzigo wa bangi, I mean mirungi. Ningependa kufahamu kwa kina jambo hili jadiliwe ili tujue kwamba ni kweli jambo hili au ni mitandao ya kijamii inapotosha, ili tuweze kuweka clear katika hali ya kijamii.
Diwani huyu wa Ngarenaro aliulizaje swali hilo na majibu ya mkurugenzi?
Nimetoka kwenye mitandao kama ambavyo Mheshimiwa Doita amesema, itatolewa taarifa kwenye ajenda yake, kuna ajenda yake itatoa taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu si swala la kulijadili kwamba labda kuna nini na nini, tutatoa taarifa ambazo serikali imeshachukua hatua kama alivyosema Mheshimiwa Doita, lipo chini ya vyombo vinavyosimamia masuala hayo, na wao tayari walishatupa utaratibu wao na kazi zinaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo tutatolewa taarifa kwenye ajenda yetu ya 8 kama ambavyo utaratibu ulivyo. Tumepokea wageni, tuna matukio makubwa, tuna jambo lolote lile ambalo linaweza likawa limetokea, basi tutatolea taarifa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kutokea mkoani Arusha katika ofisi hizi za Global TV kanda ya Kaskazini, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.